Anza kuweka kwenye akili yako na uelewe programu ya maisha yako ni Mungu ako nayo na sio mwanadamu. Hawezi mtu kupata kitu na kikakaa muda mrefu kama sio Mungu aliyempa. Cha Mungu huwa kinakaa, cha shetani kina take for short period, kinaondoka. Cha Mungu kitabakia kuwa cha Mungu. Nimekuja leo nikuambie uko nacho hicho ni cha Mungu. Kingekuwa si cha Mungu hakingekaa mpaka sasa. Ninapohubiri leo hivi, kuna watu watapokea vitu vya Mungu, kuna watu watapokea vipawa vya Mungu, kuna watu watapokea utajiri wa Mungu, kuna watu watapokea neema ya kiungu. Tunaingia mwezi wa tano, mwezi wa neema. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ya kwamba kile uko nacho ni cha Mungu na kitabaki. Hakuna mchawi atakichukua, hakuna mganga atakichukua, hakuna aina yoyote mwanadamu atachukua. Ninakutabiria siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, vitu vya Mungu ndio vitabaki kwako, vitu vya Mungu vitabaki kuwa ni vyako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Watu wapokee biashara za Mungu, watu wapokee vipawa vya Mungu, watu wapokee destiny helpers ambao wanatoka kwa Mungu katika jina la Yesu. Yohana akajua akasema, hawezi mtu kuwa na kitu chochote, hawezi mtu kufanya jambo lolote pasipo anapewa na Mungu. Hekima watu wanapewa na Mungu, kazi watu wanapewa na Mungu, biashara watu wanapewa na Mungu. Maana tulikuja bila kitu chochote, na pia ujue nilikuambia utarudi bila kitu chochote, lakini cha Mungu itakusaidia utaishi maisha mazuri, maana ni Mungu amekupea. Na Mungu hawezi kupa siku akashindwa kupa baraka ya siku, na Mungu hawezi kupa mwezi mpya akashindwa kukupa baraka ya huo mwezi, na Mungu hawezi kupa Bwana na akashindwa kukupa baraka ya hiyo ndoa. Ninatabiri katika jina la Yesu Kristo, cha Mungu kitabakia kwako. Hao watoto umezaa, kila mtoto kuna baraka yake, na Mungu ndiye alikupa huyo mtoto, na Mungu ndiye anapeana baraka ya huyo mtoto. Hata kama unashangaa watoto wanasoma vipi, nimekuja nitabiri nikuambie, watasoma, watapita. Hao watoto walipeana na Mungu. Kama unaamini, inua mikono yako juu, chapia Yesu makofi. Nasema.